Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Unapiga hii kitu mpaka inatoa moshi ukiwa unanitazama sehemu gani dunia hii. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Kulike, kushare, kucomment is absolutely free. Leo nataka tu ride ama nataka nikuelezee wewe mwanadada ambaye unanitazama vile unaweza ride msee kama ameketi pale kwa ile mtoto wa sofa na inakuwa iko tamu ile noma. Hey, mpaka jamaa anakuambia babe, hii ndio game ambayo utakuwa unanipatia siku zote, sababu hii kitu nimeifeel iko tamu ile noma. Oh. Oh, jamaa anakushika yale makalio anakudara, na hii position ambayo nataka kukuelezea inakuweka katika hali ya ule jamaa wakati unamride unamgusa, yani jamaa atakuwa anakugusa nyonyo, anaweza akakunyonya, anaweza akagusa ile clit akacheza nayo mpaka we msee ama we dem ukawa yani uko wet all throughout the game. Kwani iko nini? Lakini kabla tuendelee, jambo la kwanza ambalo unafaa usisitize pale katika hali ya kuchapana kuni ni usafi. Usafi ni kitu ya muhimu mazee. Unajua jamaa anaweza kuwa amesimamisha kuni ile noma iko very hard. Jamaa anakupatia kuni inakuwa iko strong, anakuwa ako in that mood. Unajua when the person is in the mood then kuni itakuwa iko hard, lakini kama is not in the mood, kuni inaweza kuwa imesimama kwa sababu amelazimisha, kwa sababu anataka kukufurahisha ama hataki kukudisappoint. Sasa analazimisha hiyo kuni iko tu weak, imesimama lakini iko tu tepetepe, weak weak weak. Wewe ukiikalia unashangaa sasa hii ni nini? Because he's not in the mood. Uchafu, harufu imemturn off. Jambo la pili, kuni inaweza kuwa iko strong ndio, lakini katika ile harakati ya kumride, wakati wa kudinyana, inakuwa inamfanya huyu mwanaume yani kuma yako inakuwa iko dry kwa sababu ya zile nywele ambazo hujanyoa, hutaki kunyoa, zinaanza kumchanja chanja, na wakati zinamchanja kuni itaanguka mkiwa katika safari, na saa hiyo ndio unasikia raha, unataka kukaa na yeye kuni naye anasikia uchungu, anasikia ni kama anawashwa, na hivyo ndio vile ataangusha ile kuni, na hiyo kuni inakufanya unakasirika. Kwa nini? Ulikuwa unasikia raha, you are almost coming, you are almost climaxing, na hiyo ndio kuni imedrop. Jambo la tatu, be romantic my sister, be romantic bro. Hii kitu ni kitu ambayo mnahusiana nyinyi wawili, you are both participating in this game, because if only one side is participating then the other side will lose the morale. Sasa hapa mmefanya usafi, jamaa anaketi pale kwa ile mtoto wa sofa, alafu ana slide mbele. Akislide mbele kwa sababu mmeshafanya ile romance, mmefanya foreplay, jamaa uko tayari. Dem anakuja anaketi ama anakanyaga mguu wake hapa mahali umekalia, ana spread miguu zako hizi, kuni ndio hii hapa. Kwa sababu umeslide mbele, inamaanisha haya ndo makalio, makalio yako kwa edge ya kiti. So hii ndio kuni iko hapa. Mwanadada anakuja anakanyaga huku, anakanyaga huku, alafu anakalia hii kuni hapa kitaratibu mpaka anafika mwisho, alafu ana lean forward ndio aweze kukupatia hizi nyonyo. So akiwa anakuride na wewe naye unanyonya zile nyonyo zake, so unaweka hii nyonyo kwa mdomo na hiki kidole unaweza anza kucheza na ile clit pale, unamrub ile clit na mdomo iko pale kwa ile nyonyo, so anasikia poa na huku ana wind her waist, kitu ikiwa iko deep inside, so ana ride akifeel poa, ana ride anakuangalia hivi, ana ride anasikia tamu, na wewe naye mdomo uko wapi? Uko pale kwa zile nyonyo, so you are sucking the nipples.
Ana feel utamu, anasikia utamu, na kila wakati unamrub hivyo au anajisugua hivyo, na wewe unacheza na ile clit na mdomo wako uko pale kwa ile nipples, kuma yake inabaki iko wet through out kwa sababu ya ile utamu. Na wewe wakati huyu mwanadada anakuwa ako wet kwa sababu pia anakam at the same time, kuni inazidi kukua iko hard, kuni inazidi kukua iko raha. Sababu gani? Kwa sababu the more mwanadada anamwaga, the more she is wet, the sweeter the kuma it is, the sweeter the kuma tastes, na hiyo inafanya kuni inakuwa iko hard. Sasa jamaa anakuride, anakuwine, anawine, anapandisha, anapandisha mzuka, na wewe unashika hii makalio yake, unamsaidia kuwine, unamsaidia kuwine, unamsaidia kuwine, na hivi ndio vile anasikia utamu, kuni inakuwa iko deep inside. Hey, unapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Alafu demu anakuja na kuangalia kwa macho na kuambia, "Baby, I feel good right there, right there." Unamshika hapa kwa kiuno, so unamsaidia ku back forth, back forth, back forth, unapandisha, unaongeza the speed, alafu unaona anaanza ku bounce on it, bounce on it, bounce on it, anakuambia, "Baby, right there, aya, aya." Unaanza kuhisi ni kama kuna kakitu kanagusa hii kichwa ya kuni kakidunga kwa ile shimo ya kuni, na hiyo ndio inakupatia raha. Na the moment unasikia kitu imegusa hivi kuni, huyo dem anamwaga kwa utamu na ataki usimamishe anything. Ni keep it up, keep it going, keep it moving. Alafu pia anaweza akageuza akakupatia mgongo. Sasa akiwa amekupatia mgongo, unaketi vizuri, unapitisha mkono, unagusa zile nipples zake, so una rub ile nipples, una rub nipples, alafu unakuja unagusa ile kinembe, una rub nipple, unagusa kinembe, una rub nipple, unagusa kinembe, una rub nipples, unagusa kinembe, na dem anasikia poa, alafu ana lean forward kidogo, alafu akiwa amekukalia hivi, kuni ndio hii na miguu zako ndio hizi huku, miguu zako ni hizi, yeye anakuja anakanyaga mguu chini, huku mguu mwingine chini, so miguu zako zinakuwa zimeshikana hivi, so anakalia hapa, anakalia huku, anakuja anaikalia hivi, kuni ndio hii anaikalia, so akiikalia ana lean forward, aki lean forward ile makalio unaanza kuishika hivi, unamuinua juu akirudisha chini, unamuinua juu akirudisha chini, unamuinua juu anairudisha chini, alafu unapitisha mkono unagusa zile nipples, huku unapitisha mkono unagusa ile kinembe. Sasa ni hivi, unamgusa, anafeel utamu, anasikia raha, na huku anainuka juu anarudisha chini, juu chini, anaongeza speed, raha raha, kudinyana ni kutamu, kudinyana ni raha. Piga hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini? Kutombana ni raha bwana, asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Support my brand, support my t-shirt, support Mr. Kuni by buying my t-shirts. Mr. Kuni, the legendary, the color of your choice. I deliver all over the country and outside the country. T-shirt naziuza na 1200 Kenyan shillings. Make your orders now. See you in my next video. Nawapenda tu sana.